Kamati ya Usimamizi na Uendeshaji wa Ligi imetoa onyo kali kwa waamuzi waliochezesha michezo miwili ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ambao ni Jonesia Rukyaa aliyechezesha mpambano wa watani wa jadi Simba na Yanga Januari 4 mwaka huu Uwanja wa Taifa, na Florentina Zabron aliyechezesha mechi ya Desemba 24 mwaka jana kati ya Mbeya City na Yanga Uwanja wa Sokoine huko Mbeya. Kaimu Afisa Mtendaji Mkuu wa Bodi ya Ligi Ibrahim Mwayela ametaja matukio ambayo yamesababisha waamuzi hao waonywe vikali.
Kamati imepitia taarifa ya matukio ya mchezo huo. Kulikuwepo na baadhi ya matukio yaliyolalamikiwa na timu zote mbili, ambapo kamati imejiridhisha hali ya uwanja ilikuwa sio nzuri, na hata hivyo kamati imetoa adhabu ya onyo kwa mwamuzi Florentina Zabron ili awe makini kwenye utekelezaji wake wa majukumu, ikiwa na pamoja na kuhakikisha hali ya uwanja inakidhi matakwa ya kisheria. Adhabu hii imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 39 kifungu cha 6 ya Ligi Kuu inayohusu udhibiti wa waamuzi. Sambamba na hiyo kamati maalum, kulikuwa na mechi namba 130 ambayo ilikuwa inahusu Simba pamoja na Yanga, mechi iliyochezwa tarehe 4 Januari 2020. Pia kamati imepitia taarifa hiyo ya kamati maalum na kubaini na kuja maamuzi kama yafuatayo. Katika utendaji wa kazi zao kwa mwamuzi Bi Jonesia Rukyaa ambaye ndio alikuwa mwamuzi wa kati na mwamuzi msaidizi namba 1 Sudi Lila, kamati imewapa adhabu ya onyo ili matukio hayo yasijirudie tena. Adhabu hii pia imetolewa kwa mujibu wa kanuni namba 39(6) ya Ligi Kuu ya Vodacom inayohusu udhibiti wa waamuzi.
Katika hatua nyingine, Bodi ya Ligi Tanzania imetangaza kutoa ratiba ya michezo mzunguko wa pili wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara.
Ratiba ya mzunguko wa pili ya Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania imeshatoka rasmi leo na vilabu pamoja na wadau mbalimbali wameshatumiwa. Kutakuwa na mechi ambazo zitakuwa zinachezwa weekend na zingine zitakuwa za kwenda weekdays ili tuweze kumiti na kuweza kufanikisha ligi yetu kumalizika kwa wakati, na tumejumuisha pamoja na mambo mbalimbali yanayohusiana na timu za taifa na nini. Kwa hiyo ratiba hiyo tayari imeshatoka na mnaweza mkaipata kwa wakati ambao mtakuwa mmeweza kuikubali ili muweze kuiangalia, lakini ratiba hiyo imeshatoka rasmi leo ya mzunguko wa pili ya Ligi Kuu ya Vodacom.